Huu nimkaribishe mama yetu mchungaji aje atusalimie na atutakie baraka tunapoenda kusikia neno la Mungu. Atakuja kutuombea pia. Amina, amina. Wakati anakuja, shangilie makofi. Haleluya! Jamani, makofi kwa mama yetu mchungaji ambaye amependeza sana. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana Yesu tena. Amen. Mungu awabariki sana. Nafurahi kuwaona. Naendelea vizuri. Mungu awabariki kwa mkesha mzuri. Nimepata taarifa mlikuwa na mkesha mzuri, niliwatamani, ila na mimi nilikuwepo mahali huko ikanilazimu nisiwepo, ila next time na mimi tutakuwa wote kwenye mkesha. Amina. Mungu awabariki sana. Nikauliza Koroboi alikaa mpaka mwisho? Ukatoroka eh? Haujamaliza sasa. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mno. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nalibariki tena jina lako na kulitukuza. Asante Bwana, tumekutukuza. Tumeliinua jina lako maana peke yako unastahili. Muda mwingine Baba, tuko mbele zako. Tunahitaji useme nasi Bwana. Ninaomba useme na kila mmoja ambaye Bwana ameingia siku ya leo katika nyumba yako. Nikiamini Roho Mtakatifu hawezi kutoka kama alivyoingia. Ninaomba Roho Mtakatifu, nguvu yako isiyokuwa ya kawaida ikatembee, ikatuhudumie, mhudumie kila mmoja Roho Mtakatifu, sawa sawa na vile ambavyo Bwana unaona uhitaji wa moyo wake, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Nami muda huu Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, ninamwachilia mtumishi wako ambaye naamini kabisa Bwana umekwisha kumwandaa. Roho Mtakatifu, tazama maneno ambayo Bwana atakwenda kuyatamka katika jina la Yesu. Ninaamini hatatoka katika moyo wake, hatatoka katika kinywa chake, bali Roho Mtakatifu, yale ambayo umeyakusudia ndiyo ambayo mtumishi wako kamjalie kuyanena kwa ujasiri, ili kila mmoja Roho Mtakatifu aweze kupokea sawa sawa na vile ambavyo umekusudia asubuhi ya leo. Ninalibariki jina lako na kulitukuza. Ninasema asante kwa kuwa ni mwema. Ninakataa kila roho zote za upinzani, nguvu zozote zile ambazo zinasababisha uchovu, usingizi, katika jina la Yesu ninazikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo zikapate kushindwa. Bwana ukatusaidie. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi kwa ajili ya mama yetu. Haleluya, haleluya. Basi mbele yako ni mchungaji Geoffrey Chachahitu. Mahali hapa ni Tanzania Assemblies of God, mji wa makimbilio kwa mataifa yote. Tunawakaribisha sana, tunawapenda sana. Amen. Haleluya, haleluya. Basi tunaendelea na neno la Mungu siku ya leo, tunaendelea na neno la Mungu, na leo tunakwenda kujifunza neno la Mungu ambalo kama unaandika imeipa jina kichwa kinachosema kujidhihirisha. Kujidhihirisha. Amina. Kujidhihirisha. Basi mama yetu mzuri ameshatuombea, na wakati huu tunaenda kusikiza neno la Mungu, na baadaye, baada ya kusikiza neno la Mungu, tutawaletea matangazo pale mwishoni. Matangazo, amina. Tutasikiliza pale mwishoni matangazo. Mungu akubariki wewe ambaye uko online. Tuna jambo letu tunaloendelea, ununuzi wa uwanja. Unaweza ukashiriki nasi kwa akaunti namba ya benki ambayo iko hapo inayoonekana, ukashiriki nasi. Sisi tuko mahali hapa tumepanga na tunamwamini Mungu, mwezi wa 9 tutakuwa katika eneo letu. Amina. Kwa hiyo unaweza ukashiriki sadaka pamoja nasi, wewe ambaye uko mtandaoni. Kujidhihirisha. Tunakwenda kuangalia neno la Mungu linalosema kujidhihirisha. Kujidhihirisha ni nini? Kujidhihirisha ni inatokana na mzizi wa neno wa Kiswahili dhahiri, ambalo linamaanisha kuwa wazi, Au kuonekana au kutokuwa siri tena. Sasa hapa tunakwenda kujifunza kujidhihirisha kwa Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo ni maana nyingine kwamba Mungu anakwenda kuwa wazi kwetu, anakwenda kuonekana kwetu. Mambo ya Mungu juu ya maisha yetu hayatakuwa siri tena. Jamani, haleluya, haleluya! Kwa hiyo kwa upana, kudhihirisha ni kitendo cha kujiweka wazi au kujionyesha au kufanya utambulisho wako, nia yako au nguvu yako ijulikane kwa wengine. Kwa hiyo hapa tunakwenda kujifunza kujidhihirisha kwa Mungu aweze kujionyesha katika maisha yetu au kufanya utambulisho katika maisha yetu au kuonyesha nia yake kwetu au kuonyesha nguvu zake kwetu zijulikane kwetu na kwa watu wengine. Kwa hiyo tunaposema kujidhihirisha, tunamaanisha Mungu kujifunua, Mungu kujiweka wazi katika maisha yetu. Jamani, haleluya! Kwa nini tunaenda kujifunza kujidhihirisha? Kwa sababu watu wengi wanaishi na Mungu wasiyemtambua, wasiyejua namna anavyofanya kazi. Watu wengine wamemkatia Mungu tamaa kwa sababu hawajawahi kuona udhihirisho wa Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo leo tunapoenda kujidhihirisha, utaona namna ambavyo Mungu anajifunua kwako, utaona namna ambavyo Mungu ana umuhimu katika maisha yako, utaona namna ambavyo Mungu anakupenda, kwa sababu kitu ambacho kimejificha huwezi ukajua siri zilizokuwa ndani yake, lakini kitu kishakijifunua kikawekwa wazi, ndipo utajua thamani yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Enzi hizo wakati tunasikia wazee wetu huko Mwanza, Shinyanga, maeneo ambayo kuna madini wanavyosemekana kama huko Pwani. Wangapi wanalijua bao? Wangapi wanalijua bao? Kuna kete zile wanacheza mle, si ndio? Sasa inasemekana hii mimi sijalani, lakini nimesikia kwamba hao wazee wetu bao walikuwa wanachezea dhahabu, yaani dhahabu zile. Yes, unaona wanaweka kuna mawe fulani au wanaweka kuna vitunda vya miti fulani wanaweka wanacheza bao. Sasa zile kete kule Usukumani wenzetu walikuwa na dhahabu. Sasa zile dhahabu walikuwa wanazo nyingi, wanacheza kete. Haya, umeshinda, nimekula, sijui nini. Sasa wazungu wakaja wakashangaa. Waislamu wageni wanasema la haula, yaani hakuta mtu unashangaa, hey, yaani hii dhahabu wanachezea bao, hawajui thamani yake. Maanake kujifunua au kwa hawajaijua thamani ya ile nini dhahabu, wanaichezea bao. Wakawaambia msijali jamani, hivi vitu tupeni sisi, au sisi tutawaletea vitu vizuri zaidi. Wakawaletea shanga. Wakawapa shanga ili wachezee zile nini bao, alafu wenyewe wakachukua nini dhahabu. Unaona sasa, kitu chochote ambacho haujakijua, maana hakijafunuliwa kwako, huwezi kuona thamani yake. Lakini kitu ambacho kimefunuliwa kwako, utaona uthamani wako. Jamani, haleluya. Kuna watu wengine wa mama wanakuwa na waume zao, wanasema huyu mwanaume gani? Mbona huyu anipendi, sijui na nini. Na mwanamke mmoja yeye alikuwa anamdharau mume wake, mume wake anamtafutia hadi biashara, afanye biashara, anamwazia hadi aende China amfanyie shopping China ili aje kuleta Tanzania auze. Lakini huyo mwanamke kwa sababu alikuwa hajawahi kujua uthamani wa mume, akawa anamdharau, anamfanyia vitu. Mwisho wa siku yule mume hajaachana, lakini alifanyaje? Akajiweka pembeni kwanza na familia. Ndipo mwanamke anashtuka, la, kumbe mwanaume wangu ni wa thamani. Kumbe uzuri wa mume wake kwa bado hujajifanyaje? Haujajifunua. Na wengine wanasema kitu kiwa nacho huoni umuhimu wake, kikiondoka ndipo ambapo unaanza kuona umuhimu wake. Nakumbuka tulikuwa tuna kichaa, tunamuita ni kama kichaa kwa sababu akili yake ilikuwa haijakaa vizuri, lakini yule kichaa alikuwa kazi yake alikuwa anaokota makopo au uchafu. Uchafu ndio kwa unaokotwa, ana kama nyinyi eneo ambalo halijawa safi, mauchafu nayo yakusanya, mnakusanya, Mnayaweka pale, yule kichaa kazi yake ilikuwa anakuja anayokota yale makopo. Siku hiyo hatukumuona, tukasema nini kimetokea? Kufuatilia, kumbe aliumwa tu, hajaja kuokota kama wiki moja wiki mbili, uchafu umejaa pale. Tukaanza kujua kumbe hata kichaa naye ana umuhimu. Kwa maana yake umuhimu wake ulikuwa bado hujajifunua bado. Tulivyoukosa uwepo wake ndio tukaona umuhimu wa nani? Wa kichaa yule. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tusipojua umuhimu wa Mungu, tutamchukulia simple, tutamchukulia kawaida, na hatutaona wema wake katika maisha yetu. Hatutaona namna ambavyo alivyo mkuu katika maisha yetu. Tutamchukulia poa poa, lakini Mungu wetu sio poa poa. Mungu wetu ni wa ajabu katika maisha yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoenda kujifunza huku kujidhihirisha, tutakuja kuona umuhimu wa namna ambavyo Mungu akijidhihirisha kwetu, faida ambazo tutazipata Mungu akijidhihirisha katika maisha yetu, na hautajichukulia wa kawaida kawaida. Jamani, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujidhihirisha kwa maana nyingine ni ile hali ya mtu kuonyesha sifa zake, vipaji au msimamo wake ambao hapo awali ulikuwa haujulikani. Sawa? Tunaweza kama tukamchukulia mtu poa hapa. Tunaweza tukamwona mtoto mdogo mdogo. Mfano, kuna mchungaji mmoja alialikwa kwenye kongamano la wanafunzi. Sasa alipoalikwa katika ile kongamano la wanafunzi UKWATA, alipoalikwa anasema maisha yake hayakuwa mazuri kipindi hiko, na nguo iliyo karibu ambayo ina wafadhali ilikuwa ni pensi. Ilikuwa ni nini? Ni pensi. Kwa hiyo akapiga pensi yake hadi hapa na t-shirt yake, kwa sababu kipindi hiko maisha sio mazuri, hajakaa vizuri, lakini pia yule mtu ni mwembamba. Kwa hiyo lakini kuna watu ambao tayari waishamfahamu, si ndio? Wakasema huyu atatumwalike aje atufundishe. Sasa siku hiyo tayari kulikuwa kuna walimu wengi wamepiga matai, wengine wana kola zao, wale wamepewa hadi heshima, wamewekewa viti vya nini, vya mbele pale. Lakini huyu mwalimu huyu mwingine, kwa sababu namna alivyokuja alikuwa anatia shaka kwa kweli, hata kama ndo mimi. Huyu mtu ndo mtumishi kaja kufundisha kala nini pensi. Muda wake ulipofika, kuna mchungaji mwingine akasema, naomba mimi nichukue kipindi cha huku kwa sababu nina haraka. Kwa hiyo kipindi chake ikabidi kisogezwe mbele, naambia mtumishi subiri. Wengine baada ya hapo, yani vipindi vyote vya sikio vikaisha, wakamwachia cha mwisho. Lakini ikatokea kama Roho Mtakatifu akawakamata wale walimu wengine ambao wamevaa vizuri tai na wengine wamepiga kola, akamwambia wabidi wasema, huyu kijana huyu mtoto huyu atafundisha nini hapa? Sisi tumeenda theology, tumeshasimikwa na matai yetu na makola, huyu mtoto atafundisha nini? Wakakamatwa. Sasa hivi tubaki tuangalia, sija kwa mezesha watoto wetu matango pori. Muonekano wake jinsi ulivyo. Mtumishi yule aliposimama akajidhihirisha sasa, maana sasa ilikuwa hajajidhihirisha bado. Yaani pale alitumia dakika chache sana, akahubiri kwa nguvu, akatoa mifano ya nguvu. Roho Mtakatifu akashuka pale. Yeye ambaye walimdharau alipoitisha tu kuokoka, nusu nzima ya wanafunzi walitoka huku nyuma, wakati wao wengine waliohubiri waliitisha tu kuokoka, wanatoka wawili, mmoja mwingine hatoki. Nusu nzima ya huko wanafunzi wakaja mbele pale, wakaomba muda wa kujazwa Roho Mtakatifu, zikamiminwa nguvu pale, Mungu akashuka hadi wale wengine ambao tulijua wako vizuri na wenyewe mweleka chini, umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu aliwahudumia kipindi hadi muda wa kula unafika, bado watu hapo wamejazwa. Baada ya hapo ndipo mtumishi, tunaomba namba yako. Tayari amejifanyaje?
Kujidhihirisha kwamba yeye ni nani. Kwa kumbe kujidhihirisha kunatoa heshima ambayo ilikuwa imefanyaje? Imejificha. Kwa hiyo Mungu anapojidhihirisha utaanza kuona heshima yake, utaanza kuona umuhimu wake. Kwa hiyo watu wengi bado Mungu hajajidhihirisha kwao, na Mungu huwa anajidhihirisha kwa mtu. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine ya kiroho, kujidhihirisha ni ile hali ambapo Mungu au nguvu za kiroho zinajifunua kwa binadamu kwa namna inayoweza kutambulika. Kutambulikaje? Kama ishara, sauti au matendo. Jamani, haleluya! Na Mungu anajidhihirisha kwa watu wake kupitia ishara na maajabu. Kwa Kigiriki tunaita epiphaneia. Neno hili linahusu kufunuliwa kwa kile kilichokuwa kimefichika. Kwa hiyo Mungu Jumapili ya leo anataka kujidhihirisha kwetu. Haleluya! Mungu anataka ajidhihirishe mzima mzima, aone, tuone namna ambavyo Mungu alivyo katika maisha yetu, tusimchukulie poa poa. Haleluya! Nilisema mtu yeyote, mfano nikatoa mfano katika mkesha. Mungu abariki uliokuja kwenye mkesha, Mungu abariki sana. Amina. Mungu akubariki, itikia kwa nguvu, amina. Uliokuja kwa mkesha, Mungu akubariki sana. Tumefanya mkesha wa maombi mzuri sana. Hata kama uliondoka njiani, Mungu bado akubariki sana. Haleluya. Siku nyingine ukija na mkesha unajiandaa tu, ndio tunataka tumalize saa 6, lakini Mungu alitupeleka hadi saa 8, si ndio? Si ndio wapendwa? Na ilikuwa ni njema sana, njaa sana sana sana. Kwa hiyo tusome kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 21 mpaka 24. Yohana sura 14 21 mpaka 24. Biblia inasema, yeye aliye na amri zangu huzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Haleluya! Narudia tena, yeye aliye na amri zangu na kuzishika ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda si Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia si langu, ila ni la Baba aliyenipeleka. Haleluya! Hili ndilo neno la Bwana. Tusome kwa tafsiri ya kusoma Biblia kwa urahisi inavyosema. Yohana sura 21, sura 14 21 mpaka 24. Wale wanaonipenda kweli ni wale ambao si tu kwamba wanazijua amri zangu, bali pia wanazitii. Baba yangu atawapenda watu wa jinsi hiyo, nami pia nitawapenda, nami nitajitambulisha kwao, nami nitajitambulisha. Kwa hiyo kujidhihirisha ni kujitambulisha. Jamani, haleluya, haleluya. Yuda, kisha Yuda yule sio Yuda Iskarioti akasema, Bwana, utawezaje kujitambulisha kwetu lakini si kwa ulimwengu? Yesu akajibu, wale wanipendao watayafuata mafundisho yangu, naye Baba yangu atawapenda, naye Baba yangu atawapenda. Kisha Baba yangu na mimi tutakuja kwao na kukaa pamoja nao. Lakini yeye yeyote asiyenipenda wafuate mafundisho yangu. Mafundisho haya mnayosikia kwa hakika sio yangu, ni ya kutoka kwa Baba yangu aliye Nituma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka kujidhihirisha kwetu, lakini kuna mambo au hatua kadhaa kadhaa ambazo zitafanya Mungu ajidhihirishe katika maisha yetu. Jamani, amina, amina. Kwa hiyo tunaangalia faida za kujidhihirisha, faida za Mungu kujidhihirisha, faida za Mungu kujidhihirisha. Jambo la kwanza, utaishi maisha matakatifu. Mungu anapojidhihirisha kwako, utaishi maisha matakatifu. Sema hivi, ninapoishi maisha matakatifu, sema hebu mwambie jirani yako sasa, mshike bega, mwambie unapoishi maisha matakatifu. Arudia tena, unapoishi maisha matakatifu, Mungu ataonyesha utakatifu wake na atajidhihirisha kwako. Kwa hiyo Mungu anapojidhihirisha kwako, utaanza kuishi maisha matakatifu. Haleluya! Utakapoanza kuishi maisha matakatifu, ni jambo la kwanza ambalo Mungu ataanza kujidhihirisha kwako. Na Mungu akishajidhihirisha kwako, utaanza kuona zile tabia, utaanza kujichunguza wewe mwenyewe, utaanza kuona kwamba mimi sifai. Na kuna muda mwingine unaweza kuona kwamba wewe unajiona wewe ni mtakatifu, unajiona kwamba ni mtu unayefaa, unajiona kabisa mimi hapa Luzando, mimi ndio mimi. Lakini utakapoanza Mungu kujidhihirisha kwako, Mungu atakapokuja kudhihirisha kwako, utaanza kujiona kabisa mimi si mtakatifu, utajiona mimi mbona kama sifai. Maisha yako yatawekwa wazi Mungu anapojidhihirisha kwako. Kitabu kile cha Isaya sura ya 6 na mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inasema hivi: katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana. Huyu ni nabii Isaya. Huyu ni nabii Isaya. Anasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakainama kila mmoja na mwenzake, wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikiswa kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana, Bwana wa majeshi. Nataka niishie hapa, lakini unaweza kuendelea hadi mstari wa 7. Huyu ni nabii Isaya. Sema nabii Isaya. Nabii Isaya. Nabii ni nani? Nabii ni mwonaji. Mungu anasema na mtu ambaye ni nabii, ambaye anamwelezea kwa habari ya mambo yajayo, na nabii anayaleta kwa watu wapate kuyasikia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nabii ili aweze kusikia kutoka kwa Mungu lazima maisha yake yawe yamenyooka, si ndio? Sasa huyu ni nabii Isaya, manake alikuwa anatabiri.
Kumbuka hii sura tuliyosoma ni sura ya 6. Ni mtumishi wa Bwana nani? Isaya. Kwa hiyo ana uzoefu wa kusikia sauti ya Mungu. Jamani, amina. Tunaelewana na tunasikilizana au nisogee huko sasa? Nipite huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu nabii Isaya ana uzoefu wa kusikia sauti ya Bwana. Na kwa sababu ana uzoefu wa kusikia sauti ya Bwana, ameshatabiri vitu kadha wa kadha. Kwa sababu hiyo, huyu mtu ana uzoefu na Mungu na alijiona yeye ni mtakatifu. Lakini katika hii sura ya 6 tunaona nabii Isaya anasema baada ya mfalme Uzia kufa, alimuona Bwana. Macho yake alifunguliwa akamwona nani? Bwana. Lakini huyu nabii alikuwa anajijua ni mtu mtakatifu. Lakini katika siku ile ambapo Mungu akajidhihirisha utukufu wake, pale ambapo malaika yakaonekana mbele zake, wakiinama mbele zake mtakatifu, wakiinuka mbele zake mtakatifu, Bwana wa majeshi, mtakatifu, mtakatifu. Nabii Isaya alipoona ule utakatifu na sura ya Mungu katika lile hekalu, utukufu wake umelijaza hekalu, Nabii Isaya akajiona yeye ni mchafu. Udhihirisho wa Mungu unapodhihirika kwako, utaona machangamoto yako. Hauoni machangamoto yako kwa sababu Mungu hajajidhihirisha bado kwako katika maisha yako. Mungu alipojidhihirisha kwa Isaya, ndipo akagundua, hey, mimi ni nabii lakini midomo yangu nini? Michafu. Tunaposema midomo michafu tuna maana gani? Ni mtu ambaye labda anatukana, ni mtu ambaye msengenyaji, ni mtu ambaye hatumii kinywa chake vizuri. Lakini kumbuka huyu ni nani? Ni nabii wa Bwana Isaya. Pale ambapo mfalme anakufa anamwona Bwana, udhihirisho wa Mungu ukadhihirishwa katika kwa Isaya, ndipo ambapo macho yake yanafunguka, yanaona namna jinsi alivyo. Kwa hiyo Mungu anapojidhihirisha katika maisha yetu, tutaona mapungufu yetu. Hatuoni mapungufu yetu. Hata watu wanapotuambia kwamba una jambo hili achana nao, una jambo hili halitakusaidia, ndio kwanza unachukia. Kwa sababu gani? Bado hujadhihirishwa, utukufu wa Mungu hujadhihirishwa katika maisha yako. Pale ambapo utukufu wa Mungu utakapodhihirishwa katika maisha yako, utaona namna ambavyo maisha yako hayajakaa sawa sawa. Nabii Isaya akasema, ole wangu kwa kuwa macho yangu amemwona Bwana, na mimi ni mtu ambaye nina midomo michafu. Lakini pia anaongeza somo tulilosoma wiki iliyopita tujifunza. Kwa sababu kwa nini midomo yake michafu? Anasema kwa nini midomo yake michafu? Umeona sababu aliyosema? Anasema ndipo niliposema ole wangu, mstari wa 5, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Kwa nini Isaya midomo yake michafu? Kipengele kinachofuata, mfanano wiki iliyopita unakumbuka? Nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Kumbe nabii Isaya ni mzuri, lakini amekaa kati ya watu wenye midomo michafu. Kwa hiyo kukatokea mfanano kati ya nabii Isaya na watu wa maeneo yake. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Unakaa na nani muda mrefu? Mtu mwanayekaa naye muda mrefu utapokea tu mfanano naye. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Watu unaokaa nao muda mrefu watakupa tabia zinazofanana na utaona ndio maisha ya kawaida. Huyu ni nabii lakini amekaa katikati ya watu wenye midomo michafu, na kwa sababu amekaa kati ya watu wenye midomo michafu, na yeye amekuwa na midomo michafu, lakini huyu ni nabii. Maanake hata wewe unaweza kuwa ni mtu wa Mungu unayejiita umeokoka, lakini muda mwingi upo na watu wavuta bangi, lazima siku moja na wewe utavuta bangi. Umekaa na watu ambao ni wasengenyaji muda mrefu, lazima na wewe utaanza kusengenya. Umekaa na watu ambao muda wote unaongelea kuchukua wanawake za watu, kutembea na mabinti zaidi ya moja na wawili watatu, na wewe hiyo tabia itaanza kuingia ndani yako, utaanza Watu unaozunguka nao wanao mchango mkubwa kuharibu tabia yako, lakini Mungu anapojifunua kwako kama vile nabii Isaya, ambapo Mungu alipojifunua kwake akajiona kwamba mimi sistahili, ole wangu mimi, kwa sababu midomo yangu ni michafu. Mungu anapojidhihirisha kwako, kanisa, Mungu anapojidhihirisha katika maisha yetu, hatutaanza kuambiana acha dhambi, kwa sababu wewe mwenyewe utajua kabisa hii ni dhambi. Utaamua mwenyewe, utaona kabisa hii kitu si sawa, kwa sababu madhihirisho ya Mungu yanaleta utukufu wake. Kwa sababu Mungu yeye ni mtakatifu, automatic atasababisha maisha yako yaanze kuwa matakatifu kama yeye aliyokuwa mtakatifu. Udhihirisho wa Mungu ndiyo kitu ambacho au ndiyo dawa ya kumfanya mtu aishi maisha matakatifu. Kama kanisa halina udhihirisho wa Mungu, watu wataishi maisha ya dhambi, watu hawatamwogopa Mungu, wataishi katika dhambi, kwa sababu ukuwa na cheo cha nabii akikumfanya Isaya asiwe na midomo michafu, kuitwa mlokole akikufanya usiwe mtu ambaye una tabia mbaya. Lakini udhihirisho wa Mungu unapokuwa katika kanisa, utukufu wake unapokuwa katika kanisa, watu wote hatutaanza kuambiana acha dhambi. Wewe mwenyewe utaanza kujimimina, utaanza kuwaza moyoni kwamba mimi kweli sistahili, na Bwana na macho yangu yamemwona Bwana. Utaanza kutafuta utakaso. Na pale ule mstari wa 7 ndipo ambapo tunaona malaika wa Bwana akamgusa kinywa chake kwa kaa la moto. Kwa kaa hilo akaniambia, tazama, ili nimekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Nabii Isaya akatakaswa na Mungu, akaagiza malaika aweze kuweka kaa la moto, akamtakasa midomo yake, akawa mtu msafi. Malaika amesimama mbele yako asubuhi ya leo, ambaye ni mchungaji Chacha, anakuambia ondoa huo uchafu ambao unazuia madhihirisho ya Mungu katika maisha yako, na kwa sababu Bwana yupo tayari kukusamehe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa madhihirisho ya Mungu yanatufanya tuanze kuishi maisha matakatifu, yataanza kutuonyesha namna jinsi tulivyo ndani yetu. Tutaacha kuishi maisha ya dhambi, tutaacha maisha ya masengenyo, tutaacha maisha kunyosheana vidole, kwa sababu Roho Mtakatifu Mungu amejidhihirisha katika maisha yetu. Haleluya, haleluya. Sa faida ya pili, faida za Mungu kujidhihirisha kwako, maisha yako kutokuwa fumbo. Faida ya Mungu kujidhihirisha kwako, faida ya Mungu kujidhihirisha kwako ni maisha yako kutokuwa fumbo. Kwenye mabano, kupata siri za Mungu juu ya maisha yako. Ukipata siri za Mungu juu ya maisha yako, maisha yako hayatakuwa fumbo. Watu wengi leo maisha yao ni mafumbo kwa sababu Mungu bado hajajidhihirisha katika maisha yao. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya wengi leo ni fumbo kwa sababu bado Mungu hajajidhihirisha katika maisha yao. Maisha ya wengi ni fumbo kwa sababu udhihirisho wa Mungu haupo. Mungu anapojidhihirisha, tutaona siri za Mungu. Maisha hayatakuwa tena fumbo. Hautakufa kifo kama kuku. Kuku ambaye anajua kabisa kesho ni sikukuu, hawezi kurudi nyumbani, atajua atakamatwa. Wale kuku wa kienyeji, si ndio? Siku hiyo atabidi atege sehemu kama anajua, lakini kwa sababu hajui maisha ni fumbo, asubuhi anashangaa wenzake wamefunguliwa, yeye kabakizwa. Sio muda mfupi anashangaa amekamatwa, kawekwa chini ya mguu, anashangaa na kisu kinanolewa mbele yake.
Kwa sababu maisha yake ni fumbo, hajui mbele yake. Lakini sisi, Mungu anapojidhihirisha katika maisha yetu, maisha haiwezi kuwa mafumbo tena. Roho Mtakatifu tunaye, anasema kwa mambo yajayo atatupasha nini? Atatupasha nini hiyo? Atatupasha habari yale ambayo tusiyoyajua. Bwana atakuonyesha watu wanaokuja karibu zako, hii na mwingine ni marafiki, unaona ni marafiki. Kukiwa na Mungu anakwambia ndugu yangu, huyo sio rafiki, huyo ni mbwa mwitu ndani ya sura ya kondoo. Mungu atakufungulia mafumbo mengi ya duniani. Lakini leo jamani, wangapi tunaibiwa? Wangapi tunapotezwa, tunatapeliwa fedha zetu kwa sababu udhihirisho wa Mungu haujajidhihirisha katika maisha yetu. Lakini Mungu anapojidhihirisha kwetu, maisha hayawi tena fumbo. Kitabu kile cha Yohana sura ya 15 mstari wa 15. Yohana sura ya 15 mstari wa 15. Biblia inasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yoyote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba siwaiti tena nini? Watumwa. Kwa nini hawaiti watumwa? Ni kwa sababu siri zote anazozisikia kwa Mungu amefanyaje? Jibu swali, amefanyaje? Kwa hiyo Yesu anatudokolea mambo yote kwa Mungu, anatuambia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mambo yote ya siri ya Mungu Baba anatuambia. Je, wewe unayo mambo ya Mungu anayokuambia Yesu? Wewe unazo hizo siri? Au ndio unaishi tu kama kuku, hujui kama kesho unachinjwa, hujui kama kesho utaamkaje? Unazo hizo siri za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, unazo siri za Mungu? Hizo Yesu anazozisema, anayoyasikia kwa Baba, unayo? Umeshasikia? Mtumishi wa Mungu akaimba kwamba ameniambia mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ameambiwa mambo ya maisha yake, na ndicho Yesu anachokisema, siwaiti tena watumwa, kwa maana watumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yoyote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Siri moja ya marafiki huwa hawafichani. Ukiona una rafiki alafu hujui mambo yake, unakuja kushangaa tu jambo hili limetokea, alafu akwambiwe mwanangu, huyo sio rafiki, huyo snitch mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mimi rafiki yangu fulani, yule rafiki yangu sana, lakini utashangaa kuna vitu kumbe hata hujui. Mimi kuna mtu alikuwa rafiki yangu sana zamani, yaani alikuwa rafiki mno, kamkaribisha hadi nyumbani na nini, lakini sasa nikaanza kuona kuna vitu sivijui kuhusu yeye. Mara naona yupo mkoa fulani haniambii, mara yupo mkoa fulani haniambii, mara naona sijui ana kitu hiki. Wewe vipi? Ukimuuliza bado anakupiga piga kona, lakini yeye ya kwangu, mtumishi, 1 2 3 hivi imekwaje? Nilipoona huyu jamaa ni vitu vingine alishirikishi, hata mimi nikaanza kumficha vitu vyangu. Sasa inakuwaje unakuwa na mtu yeye anajua ya kwako, vya kwake wewe hujui? Nikaja kujua hadi ana mtoto alafu mimi sijui. Bwana atusaidie sana.
Bwana atusaidie sana. Ukiona rafiki ambaye hakwambii vitu vyake, huyo sio rafiki, huyo ni snitch. Neno zuri linaitwaje Kiswahili? Anaitwaje? Mnafiki fulani hivi. Mnafiki. Na mnafiki mtu ambaye anakuchekea akigeuka na kung'onga. Kuna mama mmoja huyo ni kiboko. Yaani yule mama unaweza kukaa naye ukasema, hey, yaani huyu ndio mtu. Yaani ukikaa naye hivi mnaongea, hey, jamani. Sasa hapo yuko Victoria, alafu hapa yupo Rafaeli. Nikigeuka huku sasa mimi ndio huyo mama. Hey, Rafaeli umeona? Hey, anajifanya kila siku anapiga suti. Yaani yule, hey. Rafaeli ndo anakuja. Rafaeli, hey, Bwana asifiwe. Rafaeli, Mungu akubariki. Yaani wewe, Mungu amekubariki sana. Yaani sasa usishaachana naye, naye kaondoka. Umeona ana miwani yake analinga ile miwani ile. Eti amesema ndio 200,000. Eti ile miwani eti kanunua 200,000 kweli? Yule muongo kweli. Yule fiki, anakupa na tano. Ukiondoka na mtu mwingine anamgeukia, yule achana naye yule. Ujaona macho yake yalikuwa mekundu anakula bangi yule. Huyo mama ni kiboko, mnafiki, anakuchekea lakini hana kitu. Bwana atusaidie sana. Sasa Yesu sio mnafiki. Siri zile ambazo anazisikia kwa Baba anafanyaje? Anatuambia. Kwa hiyo Mungu anapojidhihirisha kwako, Yesu anapojidhihirisha kwako, siri zako atakwambia. Jamani, haleluya. Yesu sio mnafiki, anakwambia. Anasema Mungu mwenyewe anasema kitabu cha Yeremia 29:11, najua mawazo nilionayo si mawazo nini mabaya, ni mawazo mangapi? Mazuri, mawazo mema juu ya maisha yetu. Hiyo mipango Yesu yupo tayari kutuambia sisi rafiki zake. Haleluya! Je, wewe ni rafiki wa Yesu? Ukiona upati kutoka kwa Yesu, Yesu sio mnafiki, wewe ndio utakuwa mnafiki, snitch. Wewe hapo. Wewe ndio snitch. Kama usikii kutoka kwa Yesu, haujui mambo yako, hujui kesho yako, wewe ndio umejisnitch. Jiambie mimi ndo snitch namba 1. Mbona hujiambii? Kwa sababu kama uniambii, maiki sipo, nataka nipite hapo mtu kwa mtu aniambie Mungu amekwambiaje kuhusu maisha yako. Kama huna jibu wewe snitch. Snitch kwa nani? Kwa Yesu. Kwa sababu Yesu anasema, tulisoma kule, tusome tena kile kitabu kile cha Yohana sura 14 mstari 21. Anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Una amri za Mungu? Unazishika? Mbona wajibu? Unazishika? Alafu anasema na yeye anipendaye naye anani Tasoma, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Kumbe mwenye amri za Mungu na kufanyaje? Na kuzishika, ndio anafanyaje? Ndio anayempenda Mungu. Anasema naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Sawa? Maanake anayempenda Mungu naye anayempenda Yesu atapendwa na nani? Na Baba. Ambaye Baba ndio Mungu wetu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema pia atapendwa na Baba, nami nitampenda. Yesu atakupenda na kujidhihirisha kwake. Kumbe tunapompenda Mungu, tunapoishi na kutii neno lake, kinachotokea Mungu anafanyaje? Anajifunua, anajiweka wazi katika maisha yetu. Manake ili Mungu akwambie mambo ya maisha yako, mipango mizuri, sharti la kwanza lazima umpende. Mwambie jirani yako, lazima umpende. Na hata Waswahili wanasema mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Sasa mtu akupendi bado unajishaua tu, bado tu upo tu, unaonyeshwa Namna ambavyo hakupendi wewe umo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tusaidie. Kwa hiyo Mungu ataifanyaje? Atajidhihirisha. Atajidhihirisha kwako. Sasa ukiona Mungu hajajidhihirisha kwako, yale mambo kwa Mungu huambiwi, maanake wewe ndo una shida, sio Mungu mwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka ajidhihirishe kwetu, lakini bado hatujaona madhihirisho. Sisi bado hatujafikia hata robo. Mwambie jirani yako hata robo. Bado hatujafikia madhihirisho ya Mungu kwetu. Bado sana. Na ndio maana dhihirisho la kwanza Mungu anajidhihirisha kwa Isaya, anajiona yeye nani? Mwenye dhambi. Lakini leo kuna mtu anaweza kunywa hadi pombe, anakuambia imeandikwa wapi kwenye Biblia? Haina haja kuandikwa. Kwani Isaya aliambiwa wapi kwamba midomo yake michafu? Si yeye mwenyewe Mungu aliyojidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu sasa akianza kuuliza eti dhambi, kunywa pombe ni dhambi, si dhambi? Maana yake bado Mungu hajajidhihirisha kwake. Sababu Mungu anasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe nini? Roho Mtakatifu. Maana yake sisi tunaruhusiwa kunywa na tunaruhusiwa kulewa, na pombe yetu haitwi Castle Lager, inaitwa Roho Mtakatifu Lager. Bwana Yesu asifiwe. Haitwi Castle Light, inaitwa Roho Mtakatifu Light. Hiyo ndio tunataka tuipige, tuilewe. Tulewe, tunatembea tumejaa. Unajua ukishaja mlevi ana ujasiri, si ndio? Mlevi si ana ujasiri jamani? Yeye anapita tu hapo barabarani, nyinyi wenyewe wenye magari ndio mtampisha. Anaenda tu, wewe mwenye gari inabidi usimame apite. Ana ujasiri. Na akiwa amejaa unashangaa lugha inapotokea Kiingereza, you know what? You nashangaa huyu Makonde na hii lugha imetokea wapi? Kalewa. Kwa hiyo aliyeelewa ana ujasiri wa kufanya vitu. Kwa hiyo na sisi tukijaa Roho Mtakatifu tutakuwa na ujasiri wa kufanya vitu. Hatutaogopa, tutapita pasipopitika. Sasa hatupiti kwa sababu hatujajaa nini? Roho Mtakatifu. Yaani mpendwa, wewe kama hunywi pombe halafu bado haunywi Roho Mtakatifu ukajaa, unajipunja sana, bora ukanywe mvinyo huko. Bwana tusaidie sana. Nenda kagugude kreti zima la Roho Mtakatifu na kila siku wewe unakunywa. Sasa usiende pale, vile kuna watu wanatengenezaga pombe zinaitwa Wanzuki. Wangapi wanajua Wanzuki? Tengeneza sasa pale baadaye kwenye chupa unaandika Roho Mtakatifu. Hiyo sio, mimi sijasema hivyo. Mimi nitumie tu lugha ya picha wewe. Usije ukaenda ukaona ukabandika pale Roho Mtakatifu laga. Wewe. Bwana tusaidie sana. Bwana atajidhihirisha kwetu tunapolishika neno la Mungu, madhihirisho ya Mungu. Lakini swali langu kwako, je, Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 15:15 kwamba anipendaye mimi nitajidhihirisha kwake. Kwa sababu hatuiti tena watumwa, kwa sababu mtumwa asikii kwa bosi wake. Lakini mimi nawaita marafiki kwa sababu yote alionayo Baba nimefanyaje? Nimewapasha. Kwa Mungu anakwambia siri za maisha yako. Wewe nimekuumba uje kuwa boss ambaye utakuwa na makampuni yako ya ushonaji, utakuwa na kampuni zako za uchafu, kuzoa takataka, unakuwa na kampuni yako kila mtu. Lakini leo unashangaa uliambiwa uwe bosi kwa sababu hujui siri za Mungu ambazo zilikupaswa uzijue, uzijui, na unajiita Yesu rafiki yako. Hivi kweli jamani? Hiyo piga picha watu marafiki wa Abdul. Napenda sana kumtolea mfano Abdul. Abdul si unajua ni mtoto wa mama. Jamani, haleluya. Mtoto wa mama mheshimiwa, si ndio? Hivi piga picha marafiki wa Abdul wanavyolinga. Tena wengine wanakuwa machawa, wanakuambia blaza ukifa uozi. Na kwa sababu wana nani msogelea karibu, anafanyaje?
Lazima awape chochote kitu, si ndio? Anawapa utamu, wanalamba asali zile za furaha za mama yake, si ndio? Sasa sisi tunaye Yesu zaidi ya adui. Haleluya! Atamwambia wewe ndio rafiki yangu. Ataenda kwa baba, huyu rafiki yangu hana pa kuishi. Sisi tunaelewana hivi? Mungu atashindwa kukupa? Yesu atusaidie sana. Yaani Mungu atashindwa kukupa? Kuna mfano mmoja tu niliona, ilikuwa sio ni simulizi. Kijana anarudi nyumbani, aligundua rafiki yake shuleni wazazi wake hawana fedha ya nguo, kwa sababu alishangaa mbona nguo yake imetoboka. Akabidi aende awaambie wazazi wake, baba, nina rafiki yangu. Kwanza alianza mwenyewe, alikuwa anachukua vitu ziada, yani anamwomba Mungu, wazazi wake, naomba hiki na hiki na hiki, au akipewa kidogo anajinyima kile alichonacho, anampa na mwenzie. Sasa kuna siku mama yake aligundua kwenye begi la mwanaye kuna nguo zingine za kiume. Sasa mtoto wangu ana nguo za kiume, sio za kwake, imekuwaje? Kumbe mtoto zile fedha anazopewa alienda kupeleka kwa huyo, anaenda kumnunulia nguo rafiki yake ampelekee. Kwa mama ibidi afanye uchunguzi, alijua labda ana nguo anaenda kubadilisha bila kufanya mambo ya ajabu. Alipofanya uchunguzi akaja kugundua kumbe anampelekea rafiki yake. Huyu mama alifanyaje? Moyo wake ulifurahi sana. Akasema mtoto ana ndio ibidi amkae. Kwa nini unachukua nguo? Kwanza alimkaribia, akamwambia mama, samahani, sijakwambia kuna huyu hana hiki na hiki, ana changamoto hii na hii na hii. Kwa hiyo sasa ndio nilikuwa nampelekea kumsaidia. Ndio mama akasema basi, akabidi aende, mama aende akamwone yule mtoto, akamwona, akaona kweli wana shida kubwa, ikabidi amchukue amsaidie, naye akamfanya kama mmojawapo watoto wake. Maisha yule mtoto akafanya nini? Akabadilika. Jamani, tunaelewana? Huu mfano unatufundisha jinsi Yesu alivyo. Yesu anatuona sisi marafiki zake, hawezi akatuacha marafiki zake tuna hali mbaya, wakati kwake maisha yake ni mazuri. Kwa hiyo siri maisha yetu hatakuwa fumbo tena, atatuelekeza, atatuambia yote ambayo ni siri ya mambo yetu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Huwa inaniuma sana hata mimi nikijitafakari, mbona maisha yangu ni magumu, hajafikia alipofikia, lakini ninaye huyu Yesu. Nikaja kugundua mimi ndio nina shida, lakini Yesu yupo tayari kuniambia siri zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Upo karibu na Yesu namna gani? Kama ukiona haujui kesho yako, wewe bado hujafikia urafiki mzuri na Yesu. Nami ninakupa changamoto, anza kujua kesho yako kwa jina la Yesu, kwa sababu amesema yote ninayosikia kwa Baba nitawapasheni habari. Kama hujapashwa habari, mwambie Bwana, ninataka unipashe habari kwa habari ya kesho yangu, nataka unipashe habari kwa habari ya watoto wangu. Na Mungu huwa ni mwaminifu, anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Rebeka wakati alipoona kuna chuvuru mechi tumboni, akamuuliza Bwana, Bwana kuna nini? Na Mungu akamwambia hao ni mataifa mawili, mkubwa atamtumikia mdogo. Lakini leo wazazi wengi wanazaa watoto hawajui mtoto ni nani, hawajui amekuja kufanya nini. Sio kwamba Mungu hawezi kusema nasi, ni kwamba sisi hatuna muda wa kuwa naye karibu. Jambo ambayo yanaweza kufanya sasa Mungu ajifunue na kujidhihirisha kwetu. Mambo yanayofanya Mungu ajidhihirishe kwako. Jambo la kwanza ni kuwa na amri zake, kwenye mabano maagizo yake. Ukiwa na maagizo ya Mungu, ukiwa na amri za Mungu, ndicho kitu ambacho kitafanya Mungu ajidhihirishe kwako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 na mstari wa 11 mpaka 16. Biblia inasema, kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, wala si mbinguni hata useme ni nani atakaye nitupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya.
Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe. Sema neno lipo karibu na wewe. Sema neno lipo karibu nami. Mshike bega mwenzio, mwambie neno lipo karibu yako. Mwambie neno lipo karibu yako. Li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Kumbe neno la Mungu alipo mbali na wewe. Anasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kumiliki. Kwa hiyo kumbe unapozishika amri za Mungu, Mungu anafanya adhihirishe kwako. Tulisoma pia lile andiko letu kuu la Yohana 14:21 mpaka 24 kwamba azishikaye amri zangu na yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa hiyo unaposhika amri za Mungu, na hizi amri za Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati tuliosoma, si ngumu, si nzito, wala sio kwamba ziko mbali, zipo karibu na wewe. Hizo amri za Mungu tunazipata wapi? Tunazipata kwa neno la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamesoma angalau sura 4 wiki iliyopita? Makofi kwake. Haleluya. Kwa hiyo wengine hamtaki kusikia siri za Mungu. Siri za Mungu zipo kwa neno la Mungu. Ahadi za Mungu, maisha yako yapo kwenye neno. Wangapi wana Biblia? Nyosha Biblia yako. Hamna. Ziko wapi? Na ulionayo hapo nyosha mkono. Tunatakiwa tuwe na Biblia kwa sababu siri na ahadi za Mungu zipo wapi? Kila kitu kiko humu kuhusiana na maisha ya ndoa yapo humu, biashara ziko humu, malezi yapo humu, ujengeje kupo humu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na neno la Mungu na ukalitii, utafanya vitu hata ambavyo hujawahi kusomea. Sisi tunaelewana? Nuhu alisha kusomea mekaniko wapi? Yaani ama chemical, kwamba aweze kutengeneza meli ambayo itaelea kwenye bahari. Lakini aliwezaje kutengeneza ile safina? Ile safina ni meli jamani. Ukisikia safina unadhani ni nini? Ni meli kubwa. Lakini alitengeneza hiyo safina kwa nini? Maelekezo ya Mungu. Mungu anamwambia nenda kachukue nani mti wa mshita kaukate. Sijui lami chukua paka, anaenda anapaka. Maagizo tu anayoyatii, lakini hajawahi kusomea. Akalijenga limeli la kwanza kubwa lilozidi, yani lilivunja rekodi ya kipindi hiko. Kwa sababu piga picha meli kubwa kiasi kwamba twiga anaingia bila kujiinamisha, anaingia tu na shingo yake. Ilikuwa ni meli kubwa. Kwa nini ameingia pale? Kwa sababu huyu Nuhu alifuata maagizo maya ya Mungu aliyopewa. Wewe maagizo unadhani utayapata wapi kama sio kwenye neno la Mungu? Neno la Mungu unaposoma ndio inakupa hayo maagizo uyafanye. Sasa wewe usomi, maanake bado maisha yako yatakuwa magumu. Mimi sio nabii, lakini ndugu yangu, usiposoma neno la Mungu maisha yako yatakuwa magumu. Utaona wokovu mzito, na sicho Mungu alichokusudia. Ndio maana anasema maagizo yangu sio mazito wala hayako mbali. Mwambie jirani yako, soma neno la Mungu kila siku. Angalau soma hata sura 3 au 4 basi. Jamani, haleluya. Upate kusoma na kutafakari.
Kwa hiyo ukishika amri za Mungu, maagizo yake Bwana atajidhihirisha kwako. Maagizo ya Mungu tunayapata katika neno lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo ya Mungu tunayapata katika nini? Neno lake. Sasa kwa leo tuishie hapa, tutaendelea wakati mwingine ambapo Mungu atatupa neema. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Ndugu yangu unayenifuatilia pale mtandaoni, nataka niombe nawe kwa dakika chache kwamba Yesu anakupenda na anataka ajidhihirishe kwako. Inawezekana maisha yako hayaeleweki kwa sababu Mungu hajajidhihirisha maisha yake kwako, na Mungu anaweza kujidhihirisha kwake kwa kumkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata wewe uliye jirani unayesikia sauti hii, Mungu hujaona matendo makuu ya Mungu kwa sababu hajajidhihirisha kwako. Lakini siku ya leo ninakupa shauri, Mungu anataka jidhihirisha katika maisha yako. Mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo ambapo Mungu ataanza kujidhihirisha kwako, ataanza kujidhihirisha na kujifunua kama Baba kwa kufuatisha maombi haya. Omba maombi haya kwa imani, ukiamini kwamba Bwana anakupenda, ukiamini kwamba Mungu atakusaidia na atajidhihirisha kwako. Sema, Mungu Baba, kwa jina la Yesu, ninashukuru kwa kuwa umenipenda, nawe umesema anayekupenda utajidhihirisha kwake. Nami e Bwana, ninakupenda. Siku ya leo ninaamua kukupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa nimeokoka kwa jina la Yesu. Amen. Kwa kusali hiyo sala tayari wewe umeshaokoka na Mungu atajidhihirisha kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.